Point tatu kwa sababu zamina tunapokuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa kisha unapata point tatu. Lazima tukiri performance ya timu haikuwa nzuri, lakini kwa sababu tumepata point tatu ni jambo kubwa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unajua timu ilikuwa jana, imerudi jana. Timu ilikuwa Dubai, mazoezi yalikuwa magumu, vijana miili haijakaa sawa sawa, ndani ya masaa 8 wamesafiri, lakini kwa sababu wamekuja wamepambana kupata point tatu, alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna watu wanabeza sabu ya Chota Chama kwenye kikosi cha Simba kuingizwa Sakho. Wewe hili umelipokea vipi?
Football is science. Football is science. Football ni taaluma. Huyu analalamika muulize, wewe mpira unajua kwa kutizama au kwa kusomea? Unapozungumza kocha wetu mpya mzungu Mbrazili ni mwalimu ambaye alichagua kazi ya kufundisha mpira. Maana yake kwamba aliona Chama ana nini akamtoa. Baada ya kutoka Chama timu ikabadilika. Binafsi tu niliangalia kwa sababu ukiangalia upande wa Shabalala muda wote alikuwa comfortable, upande wa Shomari Kapombe alikuwa comfortable kwa sababu kwenye pressing kule kuna Kimbwa walikuwa wanawakimbiza sana. Mwalimu akafanya sababu kupeleka watu ambao wanaweza kwenda kuwasaidia mabeki kwenye flanks. Baada ya kuingia naona unamuona Shomari Kapombe alikuwa comfortable, Mohamed Hussein Shabalala alikuwa comfortable, timu ikatulia, pressing kaongezeka, tumepata pointi tatu, tumepata magoli matatu. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Watanzania wengi ni walimu, Watanzania wengi ni makocha. Na waomba sana Watanzania, kila mmoja aheshimu taaluma ya mwenziwe. Maana yake nini? Unaweza ukamkuta leo fundi mwashi, unaweza ukamkuta mfundi wa mjengo, mjenzi wa nyumba anakuja kumlaumu mwalimu ambaye yeye katika maisha yake alichagua kufundisha mpira. Mpira ni taaluma yake. Tuwasamee mashabiki, ndivyo tulivyo. Kazi yetu sisi tunataka ushindi. Tumepata ushindi, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kosa la Aishi Manula wewe umelipokea vipi? Ni mara pili baada ya mchezo wa Tanzania Prison na huu mchezo wa Mbeya City. Kwako hili
This is football. This is football. Football is mistake. Kwenye mpira inatokea. Kuna dakika anafanya vizuri, kuna dakika anafanya vibaya. Unapomzungumzia Aishi Manula, unamzungumzia Tanzania One, unamzungumzia goalkeeper ambaye kwa kipindi chote Simba Sports ametuokoa katika mashindano kimataifa na mashindano ya ligi. Lazima nikiri kwamba Manula leo hakuwa na kazi nzuri katika sehemu yake ya kazi. Hii si jambo la ajabu, ni jambo ambalo linatokea hata sisi katika maisha yetu ya kawaida tunapokuwa nyumbani au unapokuwa kazini. Iko siku unaamka vizuri, uko siku unaamka vibaya. Lakini niwasihi sana wana Simba, kikubwa tumepata taifa pointi tatu. Pointi tatu tumepata. Tunahitaji nini chengine? Tumemaliza pointi tatu, tumemaliza mechi kwa kuchukua pointi tatu. Tunajiandaa, tunakwenda Dodoma, tunakwenda tena kuchukua pointi tatu kwa Dodoma Jiji. This is Simba, this is football. Lazima tuheshimu walimu, lazima tuheshimu technical bench. Tusilopoke tu, tunatoka kupanda minazi, si yuko tunatoka kufanya, watu wanatokea wapi? Lazima tuheshimu taaluma za watu.
Unaonaje uwepo wa kocha Robertinho? Kuna haja ya kuongezewa muda labda?
Mimi nafikiri ni mwalimu mkubwa sana unapozungumzia, na tumemchukua, tuna malengo makubwa sana kama Simba Sports. Na siku zote huwa naamini sana management ya klabu ya Simba huwa haibahatishi. Nia tumemleta mwalimu leo, ndio mechi ya kwanza kwenye ligi, kila mmoja ameona, kwa sababu mwalimu anaamini kile ambacho anachokufundisha katika uwanja. Niwaambie tu wa Tanzania, muda mrefu toka kule Dubai, Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka amekwenda amefanya mazoezi siku mbili, mwalimu ameona weakness zake, kumtoa kuna shida gani?